Tunaendelea na kipindi hiki cha Saba Saba na PPR, tukiendelea kutembelea yale mabanda muhimu. Miongoni mwa taasisi muhimu sana ni EWURA. EWURA inadhibiti umeme, petroli na maji na gesi. Yaani hivyo vitu vyote vinne ni muhimu kwa uhai wa Mtanzania. Na ofisa mawasiliano mkuu wa EWURA Bwana Titus Kaguo atajitambulisha tena na kutueleza EWURA wametuletea nini kwenye Saba Saba, na ni banda ambalo watu wanajaa sana kama unavyoona nyuma yangu.
Asante. Kama alivyonitambulisha, jina langu naitwa Titus Kaguo, meneja wa mawasiliano na uhusiano wa EWURA. Leo tunataka tuwataarifu wa Tanzania kuhusu masuala ya umeme, na jirani yangu ninaye mhandisi anayeshughulikia masuala ya umeme, mambo ya leseni, ili azungumzie madhara ya kutumia miundombinu ambayo haiko bora ya umeme na hatari zake. Karibu sana, ujitambulishe na uendelee, na unaweza kuingia ndani kabisa.
Asante sana Mr. Kaguo. Kwa majina naitwa Mhandisi Everest Simon, ni mkaguzi mkuu wa EWURA, niko Dodoma. Kwa leo ningependa kuzungumzia kuhusu umuhimu wa mafundi wanaotumia leseni za umeme Tanzania. Mpaka sasa hivi tumeshatoa leseni 6,000 kwa mafundi mbalimbali, kwa madaraja mbalimbali hapa Tanzania. Umuhimu hasa wa mafundi kwa kutumia kwa wananchi kuweza kutumia mafundi umeme Tanzania, moja kwanza, kwa wale watu ambao wote wenye bima ni rahisi, inakuwa rahisi kwa ajili ya kufuatilia bima zao kama unatumia fundi ambaye ana leseni. La pili, kuna shughuli za ukaguzi katika nyumba zetu. Tunatakiwa tufanye ukaguzi kila baada ya miaka 5. Sasa kuna watu ambao wanatumia vishoka kwenye kufanya ukaguzi kwenye nyumba zao, ni vizuri wakatumia mafundi umeme. Vile vile kuna swala la kuangalia vifaa bora. Kuna watu ambao sio professional, sio umeme, wanatakiwa watumie mafundi umeme ili kuweza kuangalia kuchagua materials ambayo wanatakiwa, vitu vya umeme na vifaa mbalimbali vyenye ubora wakati wanavyohitaji kuweka mifumo ya umeme katika nyumba zao, katika maeneo mbalimbali ya viwanda na katika sehemu mbalimbali zinazohitaji umeme. Ni vizuri kutumia mafundi wenye leseni za umeme. Vile vile kwa kuweza kutumia mafundi wa umeme ni wajibu kisheria kutokana na sheria ya umeme ya mwaka 2008. Ni vizuri kila Mtanzania kuweza kutumia mfundi mwenye leseni za umeme. Mafundi hao wanapatikanaje? Mafundi hao tunayo listi katika tovuti ya EWURA, inapatikana kwenye tovuti yetu ya EWURA, listi yote ya mafundi umeme. Na pia mafundi hao unaweza ukapata listi hiyo kutoka kwenye ofisi mbalimbali za TANESCO za mkoa na za wilaya. Kwa kifupi tu ni kwamba napenda kusema kwa kusisitizia zaidi tena kwamba kila Mtanzania ni vizuri atumie fundi mwenye leseni kwa ajili ya kuondokana na hatari ambazo zinaweza kutokea kwenye mfumo wa umeme. Mfumo wa umeme hata kama ukiwa umefanya vipi, fundi amekuwa amefanya vipi, lakini lazima ikaguliwe na lazima ichekiwe na fundi ambaye amekuwa amesajiliwa na EWURA. Tunasajili mafundi kwa kutumia ujuzi, kwa kutumia na elimu alionayo, na tuna uhakika kwamba tunatoa mafundi ambao ni bora kwa nchi yetu, na hasa kipindi hiki cha uchumi wa viwanda kwa ajili ya ajira na biashara endelevu. Karibuni sana EWURA. Asante Mr. Kaguo.
Asante sana. Nadhani amezungumza mambo mengi ambayo yanahitajika kwa watu wanaotumia masuala ya umeme, lakini kubwa zaidi pale unavyonunua nyaya za umeme umeamua kujenga mwenyewe, ni vizuri katumia mafundi wakakushauri, sababu kuna wateja wengi wamekuwa wakienda madukani ili apunguze gharama, lakini anaenda kununua nyaya ambazo ziko substandard. Wakati angemtumia fundi angepata nyaya ambazo ziko standard na ataokoa maisha yake na nyumba yake. Karibu sana EWURA, utapata mambo mengi. Tuko banda la Saba Saba humu ndani. Karibu sana.
Asante. Na hapa kuna dada mmoja. Hebu dada samani, jina unaitwa nani na wateja wakija wanauliza nini hapa kwako?
Okay, kwa jina anaitwa Aliet Anatoli, ni mhandisi upande wa gesi asilia. Wageni wengi wanaokuja hapa sana sana wanauliza kuhusu huduma zinazosimamiwa na EWURA, masuala kuhusu gesi asilia, mafuta, maji na umeme.
Na maswali yao mengi mengi tu ni kuhusu namna ya malalamiko yao yanaweza kushughulikiwa. Pia wanaulizia kuhusu kanzi data ambayo tunaisimamia na kuiandaa EWURA. Pia wanaulizia namna ya kupata leseni mbalimbali, na wakiwa na malalamiko wanaulizia namna ya kupata suluhisho zao na namna tunavyopanga bei na vitu vingine mbalimbali vinavyofanywa na EWURA.
Na mtu wa mwisho kuzungumza naye ni dada mwingine, atanitambulisha jina, na nimeona unahudumia wateja hapa. Wateja unawaambia nini sana sana? Jitambulishe jina kwa kifupi tu.
Asante, mimi naitwa Tobieta Makafu, ni afisa wa mawasiliano na uhusiano wa EWURA. Niko hapa Saba Saba pamoja na wateja wetu ambao wametembelea banda la Saba Saba. Kikubwa ni kutoa elimu. Kama mteja wangu niliyekuwa naye sasa, nilikuwa namuelimisha namna sahihi na salama ya kutumia gesi ya kupikia majumbani. Kwa hivyo ukija katika banda letu la Saba Saba tuna vipeperushi ambavyo vinakuelekeza ile gesi unayoipikia nyumbani ni namna gani basi uweze kuitumia kwa usalama kabisa. Na kipeperushi chenyewe ni hiki hapa ambacho kina maelezo yote ndani yake kwamba unaponunua gesi ya kupikia, cha kwanza kabisa hakikisha mfanyabiashara anaipima kwenye mzani, na pia hakikisha ile gesi yako ina seal ili kuhakikisha kwamba unachukua bidhaa ambayo ni sahihi na ni mpya, haijachakachuliwa. Hivyo basi niwakaribishe katika banda letu la Saba Saba. Tuna vipeperushi pamoja na majarida mbalimbali kwa ajili ya kukupatia elimu wewe mtazamaji wa kipindi hiki, ili ujue kuhusu udhibiti wa huduma za nishati na maji.
Kwanza tunashukuru kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais amekuja siku ya tarehe 5 kuja kufungua rasmi maonyesho haya. Lakini pia tunafurahi kwamba mwaka jana tulipata nchi za nje kama 5 hivi kutokana na changamoto za COVID. Lakini mwaka huu kuna nchi 16 kutoka nje ambazo zitashiriki na ni kutoka kwenye mabara yote ikiwemo nchi ya Marekani. Kwa hiyo tumefurahi sana, tunaona kwamba mwitikio na muonekano wa Tanzania kama kituo cha kukuza biashara bado unaendelea kwenda juu. Lakini ninachofurahi zaidi ni kwamba wajasiriamali na wafanyabiashara wa Tanzania wanaendelea kujitokeza kwa wingi. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu wamachinga wamejiorganize pamoja, wana sehemu yao wamekuja kushiriki. Kwa hiyo wana eneo lao wamachinga, kitu ambacho kipekee hata Mheshimiwa Makamu wa Rais amefurahi sana, na nafikiri atapita kutembelea pale kuwatia moyo kwamba tunahitaji vijana wajihangaishe, na sisi kazi yetu kubwa ni kuwawezesha. Hilo ni jukumu langu. La kwanza nina jukumu la kuhakikisha kwamba natafuta uwekezaji wa ndani na nje ya nchi ili tuweze kutengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu, kwa kina mama, lakini pia kukuza uchumi. Tuna target ya kufikia ajira milioni 8 kwenye nchi yetu, na zinatakiwa zitokane na shughuli mbalimbali kwenye sekta zote zikiwemo viwanda ambayo ndio tunasukuma kwa sasa. Lakini ukuaji wetu wa uchumi bado uko 7%, ingawa hii COVID imetusumbua kidogo, tumerudi 4%, lakini tunataka tufikie 8% mpaka 10% ili kiuchumi tukifikia 8% mpaka 10% kwa miaka 10 mfululizo, nchi yetu tutahama kutoka kwenye uchumi wa kati wa chini kwenda uchumi wa kati wa juu, na hata hatimaye baadaye kwenda kwenye uchumi wa juu. Kwa hiyo tunalo jukumu na tunatengeneza mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanaiona Tanzania bado ni sehemu ya kuvutia. Tumechukua hatua mbalimbali hivi karibuni. Mheshimiwa Samia mnajua amefungua akaunti zote za wafanyabiashara ambazo zilifungwa na TRA kuhakikisha kwamba tuwaruhusu waendelee na biashara zao ili walipe kodi ambayo wanahitajika, lakini pia tukae nao na kuwataka taasisi mbalimbali za serikali ziweze kuwajibika kwa kuhakikisha kwamba wanakaa na wafanyabiashara vizuri, wanatengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji.
Waheshimiwa wageni waalikwa, huo mnauona, huu ni msafara wa mgeni rasmi. Huu ni msafara wa mgeni rasmi katika maonyesho haya. Huu ni msafara wa mgeni rasmi unaondoka taratibu katika mabanda haya, na mgeni rasmi ameona mambo mengi. Shikamoo mheshimiwa mgeni rasmi.
Wazima mheshimiwa, karibu.